My people, it's your girl Shanela from Manara TV with entertainment news. And beside me is Tracy Nabukeera, that is Miss Tanzania 2023. Na kama mlivyoona amependeza sana. Welcome to Manara TV, Tracy Nabukeera. So Tracy Nabukeera ni nani?
Tracy ni binti wa miaka 21. Pia ni Miss Tanzania 2023. Mi ni mwanachuo, niko UDSM. Yes. Lakini pia nafanya modeling. Kwa ndio maana hata kwenye hizi fashion shows umekuja kuniona kwa sababu also I have a deep passion for fashion. So I'm always around the fashion industry, working with different designers, different stylists, hoping to be a fashion designer also someday. So that's a bit about me. Yes.
Tokea umekuwa Miss Tanzania 2023, ni vitu gani ambavyo umeweza kuachieve mpaka sasa? Huu ni mwaka 2024.
First of all, nimeweza kuwa inspiration kwa watu wengi sana, sio tu mabinti ila pia vijana wa kiume wengi sana ambao sio rahisi kila mtu kuwa inspiration kwa watu. Kwa hiyo kupata nafasi kama hii, it's a very big achievement for me and I'm very proud kuona nikienda sehemu, a lot of people look up to me, naweza nikawapa ushauri wakanisikiliza, lakini pia I would say it's about my mental health project. Unajua mental health is a very new issue in Tanzania. So working hard to raise awareness and giving out help where needed is also one of the big achievements, and I hope to achieve even more in the coming years.
Okay, that's great, Tracy Nabukeera. Okay. Kwa nini watu wanasema wewe sio Mtanzania? And how do you feel with that comment from people?
So first of all, it started na my surname. My surname is Nabukeera. Mimi ni Mhaya. Wahaya na Waganda wamepakana. So a lot of people thought that maybe nitakuwa ni mtu wa Uganda. Lakini pia, so I'm saying this off of the comments that I've seen on social media. Other people said kwamba her English is too good to be Tanzanian. And then my mom has been on different interviews kidogo. Mama naye anapenda kutumia Kiingereza. So everybody was trying to connect dots kwamba kama mamake pia hatumii sana Kiswahili na yeye pia tukimuona amekaa kizunguzungu sana, basi that would be the reason. Lakini I also feel like my features also zinakuwa zinachanganya watu. I get a lot of comments, people asking, "Are you Rwandese? You don't look Tanzanian." So I think it's just the features, the highland features ndio watu wamepata wasiwasi.
Okay. Tracy Nabukeera, una mipango ya kuparticipate kwenye Miss World Worldwide?
Yes.
Na what have you planned for that?
I've planned a lot. I've trained as much as I can. I'm doing as much as research. I'm learning every single day. Najaribu kutafuta kitu kipya kila siku. Najifunza kitu kipya. I have a really good team behind me inanisaidia. So I'm hopeful nitafanya vizuri na nitawakilisha nchi yangu vizuri. I don't want to make any promises. Lakini the only promise I can keep is that I'll show the best version of myself nikienda Miss World, and I hope that will help me reach a really good placement.
Tracy Nabukeera, umesema you study in University of Dar es Salaam. Je, umechukua kozi gani and through your education utaweza kusaidiaje the upcoming models ambao wanatamani kuwa kama wewe, yani kufikia level zako kupitia elimu yako? Yes.
Okay. Mimi nasoma course ya Theatre Arts at the University of Dar es Salaam. Inarudi tena kwenye mambo ya sanaa and a lot of art, and kwa I would say a piece of advice to models and even beautiful girls who want to enter the pageantry, elimu ni muhimu sana. As much as we try to fight against it, it's really important kwa sababu hawaangalii tu mwonekano. They want to see if you're eloquent, they want to see if you're intellectual, they want to see if you can stand up and actually make a point, a strong point na watu wakusikiliza. So education ni kitu ambacho each and every one of us anabidi apate na kila mtu ana haki ya kupata. So as Miss Tanzania, I will try as much as I can to also advocate for education kwa sababu mimi bila elimu nisingefika hapa, nisingeweza kuongea hapa, I wouldn't be as confident as I am. So I believe kwamba education is very, very important.
Thank you so much, Tracy Nabukeera. Sasa tunaenda kwenye mavazi yako. Kwanza umependeza sana kuanzia juu mpaka chini, malkia, twiga. Okay, who dressed you?
So this is Michael Williams. Yes, my makeup nimefanyiwa na Tina Touch. Yes, my hair nimefanyia kwa Jonijo, and then my accessories are from Swarovski. Yes, so that's all.
So you're the Swarovski girl.
Yes, of the night.
Okay.